Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana peba zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz kwenye season 2 Young Famous and Africans. Wanadai kwamba Diamond kidogo Kiingereza kaweza kuboresha, tunasema kwamba ka improve kutoka kwenye stage ambavyo mwanzoni kwa sababu kwamba Diamond Kiingereza kwa kinampiga chenga, kwenye kuongea hawezi. Diamond kwenye kuandika kidogo kutype yeye anaweza, spelling anazipatia patia, lakini kwenye kuongea anazidiwa mbali na Konde Boy. Sasa kwenye hii season 2 naona watu wengi wanamsifia, wanasema kwamba kidogo anajitahidi japokuwa like zinakuwa ni nyingi sana. Like zinakuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo wanasema kwamba of course anajitahidi kubonga, anajitahidi kuongea Kiingereza, lakini ajaribu kuwa na ile mwendelezo, anapoongea basi awe na ile frequency, yani unaongea na mwendelezo, sio unakuwa unaongea alafu na sita sita unakata maneno. Wanamsifia kwamba Konde Boy kwenye upande wa Kiingereza kikweli anajitahidi sana, ila kwenye kuandika tu spelling ndo zinakuwa zinamchanganya pia. Konde Boy hawezi, ila kwenye mambo mengine yuko safi safi kabisa, yuko poa mno. Harmonize kwenye kuongea Kiingereza yuko poa. Sasa kuna video hapa Diamond anasema kwamba alikuwa anaongea, anasema kwamba yeye na familia yake alikuwa hana maana ya kwamba anataka kurudiana na mama mtoto wake, lakini lengo lake kubwa alikuwa anataka kuwa karibu na familia yake, vitu kama hivyo, lakini si kurudi kwenye familia moja kwa moja au kuingia kwenye familia kuwa na mke na mume, kuwa na mke na watoto wake. Unajua zile. Sasa alikuwa anaongea kwa Kiingereza kidogo, watu wamesema, wamemsifia wengi, wanasema kwamba Diamond ameua kweli kweli. Tutakuwekea hapo uweze kuona, lakini pia watu tuone wanasema nini. Kama tu kuangalia huyu anasema kwamba Diamond kwenye season 2 Young Famous and African, wanasema kajitahidi sana kwa kweli, humu tofauti na ile ya kipindi kile mwanzoni alikuwa anabolonga kweli kweli, ila this time naona kama vile mwamba anapiga mwingi. Hongera sana kwake, lakini shida like ni nyingi, sijapenda kwa kweli. Wasema leo Sanka Tumela Tumela kajikaza, sio zile za amomamishe afululufili mamishe. Okay, kwamba amomamishe afufulufili mamishe, kwamba ninakuwa kwenye mishe zangu na filifili mishe zangu na fulufili mishe zangu. Kwa hiyo Diamond alisema kwamba amomamishe. Kwa hiyo lazima wapoteze, sio kama anashindwa kusema kwamba yupo kwenye harakati zake, kwenye michakato zake za hapa na pale, lakini nipo kwenye mishe zangu, nakuwa na fulfill mishe zangu, mambo yaweze kwenda sawa sawa. Lakini hapa anasema kwamba kidogo kajitahidi. Wasema kwamba boys talk, sema boys talks, au ni many talks. Wasema Simba wangu ni mmoja tu, wengine ni watoto, lazima muwe chini. Always mtabaki kuwa chini. Diamond ni mmoja tu na anazidi kutuwakilisha vizuri kimataifa. Mtasubiri sana kumdropisha huyu mwamba. He the best ever. Yani tubaki tu hapo hapo kwamba huyu ni bora kuliko yeyote. Tuishie hapo hapo tu, hakuna kingine, hakuna kingine. Wasa kwamba du, I say, mama mimi namuelewa sana. Mimi namuelewa sana. Kwa kweli mimi napenda jinsi mshikaji ambavyo anajiweka. Anajiweka ni star mkubwa. Yani haonekani loko kama wasanii wengine. Diamond Platnumz ni superstar kwa kweli. Wasema hamna kitu hapo, basi tu kwa sababu ana jina, lakini Kiingereza Diamond ni zero kabisa, hawezi. Men's not bana, boys talk yatokea wapi? Wasema men's not bana, boys talk yatokea wapi? Wasema du, akadevelop kidogo Kiingereza tofauti na ile ya kwanza. Diamond nimeanza kujua kweli kumbe Kiingereza kinamshinda tena sana tu. Ila sasa hivi kidogo at least ameanza kudevelop, ameanza kuendelea na yeye pia anaweza. Lakini mwanzoni alikuwa ni zero kabisa. Kiingereza kilikuwa kinampiga chenga. Kilikuwa kinampiga chenga, alikuwa hawezi kabisa. Ila this time kidogo anajitahidi sana. Sasa yani Watanzania mnaona Kiingereza ndio sijui nini jamani. Ka English sio lugha yetu, kwa hiyo sio lazima aongee kama wahusika, mwacheni. Anasema kwamba anachapa ungenge kama sio Mtanzania. Wanasema toka bana hapa, wala hajui Kiingereza Diamond. Angekuwa ni Konde Boy hapo kidogo ningesikiliza. Lakini Diamond Platnumz kwenye Kiingereza kwa kweli hapo mimi nampa 0 plus 0. Hawezi.
Wasa kwamba mna uhakika akatokea Mbagala huyu au mnatupa tu moyo sisi watu wa Mbagala tujue kwamba ni wa Mbagala mwenzetu, lakini kumbe ni wa Marekani. Mbona Kiingereza anachokiflow Diamond kimenyoka kiasi hiki, yani kiasi kwamba mpaka unaona kabisa huyu sio Mtanzania mwenzetu, sio tu kama ni wa Mbagala, ila si Mtanzania mwenzetu. Wasema not want to jump into my family. Wasema not want to jump into my family. Diamond Platnumz Simba. Wasema kwamba like Diamond, like boys talks, jump in my family, it boy talks like Master J. Nchi ina watu wa ajabu kweli. Kwa hiyo mwamba wanamkosoa mpaka sio poa. Lakini ukiambiwa uzungumze, unajua kipindi kile tunasoma soma, mtu anakuambia mimi Kiingereza naweza kaongea hata lisali moja mawili Kiingereza tu. Sasa Kiingereza cha kuongea masafu kinakata. Ndio Kiingereza gani jamani hicho? Kwa mtu anakuambia mimi Kiingereza kwangu kinapanda, tukikaa tuanze kuongea mimi naongea hata masaa mawili Kiingereza tu. Kwa hiyo Kiingereza baada ya masaa mawili pale unakuwa ni bubu. Manake kama kuna maongezi mengine Viingereza vyako vinakuwa vimeshaisha vyote vya is there in house, at the top of the bar, top of the band, si nini, haya yote yanakata, mwisho wa siku unakuwa ni bubu. Kwa hiyo anakuambia tunaongea Kiingereza masaa mawili, after there anakaa kimya. Basi kwamba blow in the hole hii zimwambie Zuchu amke, hakuna hope hapo tena. Basi kwamba mi Mondi namkubaliki sana, ni Mnyamwezi fulani hivi. Jump in my family, sawa, tuendelee hapo hapo. This round kajaribu Mr. Saturfest. Yuko vizuri sana. Ila jamaa ngeli ya Watanzania yote ijua tu jamani, ni unga unga mwana. Yani kiukweli mshikaji Kiingereza kinampiga chenga. Basi tu anapambana tu na yeye kuhakikisha haibiki, lakini Kiingereza mshikaji nakataa, mshikaji hajui. Mshikaji hajui Kiingereza, nakataa tena na tena. Bwana, hao ni mashabiki wa Mondi wakimwambia kidogo this time amejitahidi kwenye kuongea Kiingereza kidogo, kajitahidi sana, amejaribu kupiga mwingi. Kwa hiyo wanampa pongezi kwake, wanamwambia kwamba endelea hivyo hivyo mzee baba, sio tofauti na mwaka jana, mwaka juzi walipokuwa wanatuambia kwamba Sare Fest, una miaka mingapi? Anasema 31, anakuambia Sare Fest. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Diamond umezingua sana. This time wanampa pongezi, wanamwambia kwamba umejitahidi kweli kweli, umeupiga mwingi. Hongera sana Diamond Platnumz, umeupiga, umekimbiza, umekimbiza kweli kweli. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo kumehakikisha kabisa kwenye taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Usahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa hizi ambazo kila siku lazima tukusogezee ewe mwanafamilia wa Together Online.